Safi. Tuje kwenye issue ambazo ni trending mtandaoni baada ya wimbo, kuna mambo mengine mengi sana. Juzi niliona hata comment ya Harmonize ikisisitiza kusio na ugomvi, haswa ilionekana kama wewe na Rayvanny kuna tofauti. Yani kama wewe una tofauti na Rayvanny na yeye, baada ya kuna vitu vingi sana hapo katikati viliendelea hapo nyuma. Hilo swala likoje kwako wewe? Rayvanny unamchukuliaje?
Rayvanny ni kaka yangu, ni msanii wa Kitanzania, ni msanii ambaye of course na anafanya vizuri kwa upande wake. Kila mtu anafanya vizuri kwa upande wake. So ni msanii mwenzangu wa Kitanzania. Yes, hivyo ndo ninavyomchukulia.
Mna tofauti yote?
Hatuna utofauti wowote. Yes, of course.
Kuna vitu vinaonekana kama ni vijembe, yani ukiviandika hivi vinaonekana kama ni vijembe labda kwake na hivi, mpaka hadi ile comment ya Harmonize ilikuja pale chini. Ulisoma ile comment ya Harmonize vizuri lakini?
Nimebahatika kuiona hizo.
Ulielewa, ulimuelewa anamaanisha wewe na nani ama alikuwa anamaanisha bifu za nani na nani?
Mimi sijajua kwa sababu pale mimi sija mention mtu yoyote. Sasa alipokuja kucomment kakaangu kidogo na mimi nilipata mshangao, lakini ni kakaangu, ni mtu ambaye anasimamia maisha yangu, naweza nikasema hata robo tatu ya maisha yangu. So ni mtu ambaye namsikiliza sana.
Okay, ulimpigia simu sasa kumuuliza bro, hapa hii ilikuwa unamaanisha nini?
Ni mambo ya mitandaoni, tukipigiana simu tunajadili vitu vya maana.
Hilo mkalipuuzia. Yes, kaka yako yule unaona bro mpaka akaja kuniandikia.
Ni bro, yes, ni bro. Lakini tukikaa tunajadili vitu vya maana, kuna mipango mingine, kuna albamu, tukaa tunajadili vitu kama hivyo ambavyo yaani sijaona kama naweza nikakaa nikamwambia hivyo bosi. Fuate bosi mwambie kuna kazi bwana, bosi na kazi yangu hapa nataka nishoot hivi. Yes.
Ikitokea mtu akasema bana, wewe unatakiwa kufanya collab na Rayvanny, wewe kwako vipi?
Sasa inategemea na huyo mtu ni nani, maana atatokea mtu atasema sasa huyo mtu
Anashauri tu hata shabiki yako, bana, mimi nakupendaga sana, mfanya collab na Rayvanny.
inategemea tu, hiyo ni mipango ya kibiashara. Rayvanny ni msanii wa Kitanzania na mimi ni msanii wa Kitanzania pia, yes.
Lakini vipi kwenye unavyomsikia kwenye sikio lako, ngoma zake unavyoziona?
Hilo tuachie mashabiki. Hilo tuachie mashabiki kwa sababu
Hauna wimbo wake wowote ambao hata uko kwenye playlist yako?
huwezi kujua. Rayvanny alikuwa anaimbaga huku kwetu, ndo nyimbo zake ambazo nilisikiaga vizuri, nilipata time ya kuzipa sikio manyimbo fulani hivi. Yes, of course.
Sasa hivi
Anaimba, nasikia anaimba. Anaimba, lakini haimbi kama vile, anaimba muziki tofauti, yes, kwamba amebadilika zaidi, yes. Yeah.
uliposti kuhusiana na mama mtoto wake, na mama mtoto wake akawa mkali kweli, akaja akaandika. Yaani muda mfupi baada ya kuposti akaja akaandika sana namna ambavyo apende picha zake zitumike ama jina lake kwa namna yoyote ile. Wewe nimesikia ukisema hauna mawasiliano moja kwa moja na Fayma. Kilichopelekea ukaposti vile ilikuwa gani nini?
Fayma ni mwanamke wa Kitanzania na nimemposti tu kama dada yangu kwa sababu mimi sina mazoea na Fayma na wala sina undugu naye na wala hatujawahi hata, sijawahi hata kuona naye hata kwa siku moja. So nimepita Instagram nikakuta picha kali, bwana huyu akaniambia ni mtu fulani, nikasema picha yake ni kali, nataka ni posti bwana. Nilikaa na nani na Zara, nakumbuka Dodo, mwanangu mmoja anaitwa Dodo Style. Nikamwambia bwana, nataka ni posti bwana. Nikamwambia Frey, mimi nikaiposti. Na sikuandika kitu kibaya, of course niliandika tu Mama G kwa sababu ana mtoto pia anaitwa G. Sio kama nimemwandika labda ni mpenzi wangu, labda namtaka, labda. Lakini ingekuwa kama namtaka au nataka kitu chochote ningelenga kitu ambacho nakihitaji. Yes.
Kwa yani hivyo yani hata yeye alikucheki labda mlichekiana baada ya pale.
Hajanicheki. Hajanicheki.
Una regret ile baada ya kuona post yake kwamba nita vyombo vya sheria vitafuata nini?
Sasa huwezi kunishtaki mimi, unanishtaki kwa lipi? Yaani unanishtaki. Yaani unaanza unanishtaki kwa kosa gani sasa?
Yaani anasema labda kama unataka kuchafua brand yake hivyo unataka kuitumia kwa issue zako binafsi.
Yaani mimi natumia brand yake yeye. Yaani kwamba yeye amenizidi mimi brand.
Chinga, eh?
Niseme tu kwamba kama
Ibrah ni brand kubwa kuliko vile ambavyo angeweza kufikiri.
kuviko vile ambavyo mtu yeyote anadhani. Yeah, so yani mimi siwezi, yani siwezi na haiwezi kuwa hivyo. Yani kwamba mimi sina brand kuliko yeye, natumia brand yake. Sawa, si ni uongo jamani. Ni uongo. Of course mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na niseme tu kitu kimoja kwamba unajua kila kitu anapofanya mtu anafanya kwa mawazo yake. So kama hii imemtouch, ameichukulia vibaya labda, so siwezi kurudia tena kwa sababu amejisikia vibaya. Alafu mimi sipendi kumkwaza mtu kwa sababu hatujaumbwa ili tuje kukwazana. Yes.
Sawa, so hiyo huta tutegemea hata tukuona ukiomba labda radhi au kumwomba msamaha au kwa sababu naamini ukufanya kosa.
Sasa radhi ya nini? Mimi sijakosea, nimemtagi tu Mama G na sijatagi hata page yake, lakini nimeandika Mama G. Yes.
Sawa, kuna mzunguko mingi wa maneno kuanzia toka Harmonize akiwa yuko na Kajala, kipindi ambacho wengi waliamini labda naye ndio utatumia opportunity ya kuwa na Paula, na baadaye hata Paula alipokuja kuonekana yuko na Rayvanny, kuna vitu vingi hapo katikati viliendelea. Hebu tukumbushe ama tueleze tu ukweli kwamba kipindi ambacho Harmonize akiwa na Kajala, mawasiliano yako ama uhusiano wako wewe na Paula ulikuwaje? Kuna namna yote, ukaribu wote mlikuwaga nao
Hizo vitu hakunaga kabisa. Hazipo, yes.
kabisa? Hata mawasiliano na Paula huna, yaani mje kuwa hata washikaji kwa sababu
Hazipo. Hazipo, hatuna hata ushikaji, yes. Hatuna hata ushikaji.
okay.
Yeah.
Ni mwanamke ambaye unamuonaje kwako, labda ukiambiwa umdefine hata kwa maneno mawili?
Ni mwanamke mzuri. Yes, ni mzuri na ana uzuri wake pia kwa upande wake. Yes.
Uliwahi kutamani kuwa kwenye nafasi siku moja hata ya kuwa naye, labda kusema da, kwa sababu ni kabinti kazuri na nini, uliwahi kumfikiria hivyo?
Hapana, sijawahi kutamani, na kama ningetamani basi ningemwambia. Kwani si mimi ni wa kiume brother. Mimi sio, hamna, siwezi kusita.
Unaweza kuona matano lakini muda mwingine una sita, labda unawaza
Kwani mtu akikukataa si anakukataa tu, anakwambia hakuhitaji? Namwambia. Kwa sana sana ogopa nini sasa? Yule ni wa kike, mimi ni wa kiume. Namwambia, kitokea mtu umempenda basi mwambie kwamba bwana mimi niko vizuri, niko hivi na hivi na hivi na hivi. Yes. Sio dhambi.
kwenye scenario hiyo ya mapenzi ya kina Harmonize na Kajala, baada ya kuachana tulisikia bwana brother yako kama hakuwa sawa hivi, yani alikuwa mtu wa kulala studio, mtu wa stress. Wewe ndugu yake wa karibu wa damu, ukisikia mtu anamsema kwamba huyu aliteswa sana na mapenzi, huyu alimpendaga, unaweza ukamtetea vipi?
Mimi naweza nikasema tu bro ni mtu ambaye tangu mimi namjua ni mtu ambaye yeye anakesha studio. Yaani sikuwahi kuwaza kama kwa kipindi kile ambavyo alikuwa anakuja studio ni kwa sababu ya hivyo vitu, no. Lakini bro mimi tangu namjua ni mtu ambaye anaweza kaja hapa ofisini saa 12 asubuhi akaondoka kesho saa 12. Yes.
Kazi kazi yani.
Yeah, yani wewe ukashangaa, sasa mbona huyu anahit sana alafu anafanya hivi. So kwa hivyo vitu ndio vimetufunza sisi, vimetufanya na sisi tunapenda mziki kwa sababu ni maisha ambayo tunayaona. Yes. Yeah.
Kwa kulala kwake studio si kwa sababu ya mapenzi, ni kazi.
No, no, no. Hapana.
Sawa. Kwenye hiyo nimesikia status ya mapenzi yako ni kama huna mtu hivi, ama nilisikia vibaya?
Yes, mimi niko single.
Nini mpaka leo, ama ni uliwahi kuwa na mtu hapa katikati na mkashindwana?
Nishaikuwaga na mahusiano hapo before kabla hata sijawa Ibrah huyo ambaye unamuona hapa. Lakini naachagwa sana. Sijajua na matatizo gani. Yes.
Umechezea sana vibuti mwanangu.
Hatari sana. Yeah.
Na ni unahisi labda ni issue za mkwanja labda ama nini?
Sijajua kwa sababu unajua katika mahusiano kuna vitu vingi. Yes, kuna vitu vingi. Mtu mwingine analalamika bwana au haumpi mtu time, so nahitaji sana kufocus zaidi na mziki wangu kwa sababu nahitaji mziki wangu ukue zaidi. Yes.
So toka umekuwa Ibrah huyu bado hujatamani kudate kwa sababu bado una hofu ya kwamba utaachwa tena.
Yes, bado nina hofu kwa sababu sasa hivi naona mambo yameongezeka, yamekuwa mengi tofauti na hata muda ule. Yeah, sasa hivi ni yani mambo ni mengi kwa sababu yani ni kama ninavyokuambia, unaweza ukaja hapa kwa mfano hivi umenikuta hapa, ukaja tena kesho asubuhi alfajiri ukanikuta hapa, kwa sababu naendelea kufanya kazi na yeye anategemea kazi zangu ziwe kubwa zaidi, niupe muda mziki wangu, nikipe kichwa changu, nikipe muda wa kupumzika na kuchimbua vitu vingi, kwa sababu unapokuwa msanii inabidi ujitafutie utofauti wa kwamba mimi ni msanii wa design hii, nafanya hichi, mashabiki zangu wanapenda hichi kutoka kwangu. So nachukua muda mwingi sana kuwaza mziki wangu kuliko kitu chochote.
Angela kufanya mziki akawa maarufu, DM kuongezeka, tunaweza tukachukulia kawaida pia kwa sababu ni mtoto wa kike. Kwa upande wako wewe Ibrah, DM vipi? Zimechangamka sana za watoto wa kike kwako, ambao wanakuhitaji wao binafsi, sio kwamba ile mziki tu kama mziki.
Of course changamoto zipo, lakini tunajitahidi. Tunajitahidi kwa sababu tunahitaji zaidi kupambania mziki wetu ufike mbali zaidi.
Yaani kwa wale wote ambao wanakucheki mtu wewe kwa siku unaweza ukapokea hata DM ngapi? Afu kifungua ndio unakuta I love you Ibrah, I love you.
Ni nyingi sana, nyingi.
Na bado hujaona wako date naye kabisa.
Ni nyingi sana. Mimi naogopa kwa sababu najikuta nitamuumiza mtoto wa watu, kwa sababu atahitaji time pia akae na Ibrah kwa muda mwingi. Unajua kwa upeo wangu mimi ninavyoaminigi mapenzi ni kupeana time. Yeah, labda upeo wangu ni mdogo, Kuamini huo muda wa kusema sasa hivi bwana, hapa na rekodi hapa mpaka saa 10 bwana, nikitoka hapa nitaenda pale mpaka kesho asubuhi nitarudi ofisini.
Lakini wewe huo muda huna.
Hicho kitu siwezi. Yaani mimi nitarekodi, labda wewe atakayekuwa tayari ataniona masaa mawili matatu, basi nirudi kazini niendelee kurekodi kwa sababu ndo maisha yangu. Yes.
Sometimes unaweza ukaa studio, yani nakuelewa, unaweza ukakaa tu studio hata kama urekodi, lakini una feel ukiwa studio unaweza ukapata kitu cha kuandika.
Yes, mimi na feel sana nikiwa studio kwa sababu studio ndo sehemu ya maisha yangu. Yes.
Sawa. Kwa hiyo ikitokea mwanamke ambaye yuko tayari, wewe kaa studio muda wote, mimi nipe hata lisali moja kwa siku, uko tayari?
Niko tayari lakini inategemea pia kwa sababu inategemea pia.